Anaufananisha dunia sawa na nyumba kubwa yenye milango miwili. Anasema nahisi nimeingilia mlango wa mbele na kutokea mlango wa nyuma. Ndivyo nilivyomaliza hii dunia, ndivyo nilivyotumia siku zangu katika dunia hii. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaondoka katika dunia hii, wakubaki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kinachoishi katika ulimwengu huu ni chenye kuondoka, ni wakubaki Mwenyezi Mungu mtukufu dhul jalali wal ikram. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itaonja umauti. Ima yule ambaye ataepushwa na misukosuko ya moto na akapelekwa peponi, huyu ndiyo aliyefaulu. Na hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Ndugu zangu Waislamu, sakaratul maut, mwanadamu anapokuwa katika chumba chake amelalia kitanda chake, ndiyo mwisho wake, safari yake imeshakuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.